Sasa ni kuombe twende kwenye neno la Mungu.
If you will, please open your Bible with me to the book of Acts chapter 2.
Kama ukiweza fungua Biblia pamoja nami Matendo ya Mitume sura ya pili.
Our focus will be on verse 16.
Kitovu chetu kitakuwa pale mstari wa 16.
But in order to get the whole picture of what is going on there, let's read all the way to verse 19.
Ili tupate
No, 18 rather.
muktadha wa habari hii tutasoma mpaka ule mstari wa 18.
Acts chapter 2, verses 16 through 18.
Matendo ya Mitume sura ya pili 16 mpaka 18.
But this is that which was spoken by the prophet Joel, and it shall come to pass in the last days, saith God, I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy, and your young men shall see visions, and your old men shall dream dreams. And on my servants and on my handmaidens I will pour out in those days of my spirit, and they shall prophesy.
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
May the Lord bless the reading of his word.
Mungu abariki maneno yake.
My message will mainly dwell on verse 16.
Ujumbe wangu umejikita pale mstari wa 16.
And let me read it again. But this is that which was spoken by the prophet Joel.
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
And so the title of my message is simply, This is That.
Kwa hiyo kichwa cha ujumbe wetu kwa ufupi ni hili ni lile.
Yes. Hili ni lile.
This is that.
Hebu mwambie jirani yako, hili
Tell your neighbor, this is that.
ni lile. Mnacheka tayari, which means the message is going to be really interesting today. This is that.
Hili ni lile.
When Jesus came down to earth from heaven
Yesu alipokuja duniani toka mbinguni
for the purpose of saving humanity from their sins,
kwa kusudi la kuwaokoa wanadamu kutoka kwenye dhambi zao,
because he had to pay the sacrifice for the remission of the sins of the world,
sababu ilibidi alipe gharama kwa ajili ya ukombozi wa dhambi ya ulimwengu,
he was crucified. He was hung on a cross.
alisulubiwa pale msalabani,
He was killed.
aliuawa, akafa,
He died. He was buried in a tomb.
akazikwa kwenye kaburi,
But on the third day, he rose from the dead.
lakini ile siku ya tatu akafufuka toka kwa wafu,
And he is alive forevermore.
na yu hai milele yote.
We worship a Savior who lives.
Tunamwabudu Mwokozi anayeishi,
And because he lives, we also live.
kwa sababu anaishi nasi tutaishi au tunaishi.
Vijana wangu wa media, tuna echo fulani hapa, hebu naomba muishughulikie. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when he rose from the dead,
Alipofufuka toka kwa wafu,
after a few days he appeared to his disciples.
baada ya siku chache akatokea wanafunzi wake
And he told them,
na akawaambia,
as the Father sent me,
kama vile Baba alivyonituma
I am also sending you.
pia nami ninawatuma nyie,
Meaning to proclaim the same good news of salvation that I came to proclaim.
ili mkatangaze habari njema za wokovu ambazo mimi nilikuwa nazisema.
But he told them,
Lakini akawaambia
don't quite begin the job as yet.
msianze hii kazi bado, subiri.
Wait. Wait in the city
Subiri hapa mjini
until you have been endued with power from on high.
mpaka mtakapokuwa mmevikwa na nguvu toka juu.
And he tells them, you shall receive power
Na akawaambia mtapokea nguvu
after when the Holy Ghost has come upon you,
baada ya Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu,
and you shall be my witnesses,
na mtakuwa ni mashahidi wangu
beginning here in Jerusalem,
kuanzia hapa Jerusalem
to next door Judea,
mpaka mlango unaofuata, mji unaofuata Judea, mpaka Samaria,
to Samaria, and to the ends of the earth.
mpaka misho ya dunia.
You will be my witnesses.
Nyie mtakuwa mashahidi wangu.
Not in your own strength,
Sio kwa nguvu zako mwenyewe, sio kwa uwezo wako mwenyewe,
not in your own power, in the power of the Holy Spirit.
lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
So wait for him.
Kwa hiyo msubirini hapa
Only after he has come,
mpaka atakaposhuka,
begin doing the work that I am commissioning you to do.
ndio mwanze kuifanya ile kazi ambayo nimewapa mwanze kufanya.
Vijana wangu leo ninataka kuhubiri bila usumbufu. Hallelujah.
Hallelujah.
Uko tayari kwa ajili ya mahubiri?
Are you ready for the preaching?
Kwa hiyo tayari unapata picha hawa watu, they have been told, wait.
Kwa hiyo unapata hii picha kwamba waliambiwa wasubiri,
They have been given work to do,
wamepewa kazi ya kufanya,
but they are not to start doing the work until they have received the power for doing the work.
lakini kazi hawataki kuanza kuianza mpaka wapewe nguvu za kufanya hiyo kazi,
And that power is the Holy Spirit.
na ile nguvu ni Roho Mtakatifu.
So the disciples are waiting as per the instructions of their Lord.
Kwa hiyo wanafunzi hawa wakasubiri kulingana na maelekezo waliopewa na Bwana.
They are waiting in an upper room in Jerusalem.
Wanasubiria wakiwa chumba cha juu pale Jerusalem.
And the Bible says, suddenly,
Na Biblia inasema ghafla,
woohoo, somebody say suddenly.
mtu mmoja aseme ghafla.
My friend, whenever you are reading the Bible and you come across that word, suddenly, pay attention.
Rafiki zangu, ukisoma Biblia kuna neno ghafla, hapo weka umakini.
Because usually there is a divine act that's about to take place.
Kwa sababu kuna kitu cha kimungu ambacho kitatokea mbele hapo.
So the Bible says, as we read the book of Acts,
Biblia inasema tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili,
chapter 2, as the disciples waited on that upper room in Jerusalem,
wakati wanafunzi wanaendelea kusubiri pale chumba cha juu pale Jerusalem,
suddenly there came a sound from heaven.
ghafla ikatokea ngurumo toka mbinguni.
The Bible says a sound like a mighty rushing wind.
Biblia inasema sauti kama ya upepo mkali,
And it filled that place.
na ikajaza mahali pale.
The Bible says fire, tongues of fire set upon the disciples.
Biblia inasema ndimi za moto zikawa juu ya wale wanafunzi, na kilipotokea hicho
And when that happened, they began to speak in new tongues
wakaanza kwa kunena kwa lugha mpya
as a manifestation of the Spirit of God that had just descended upon them.
kama udhihirisho wa Roho wa Mungu ambaye amewashukia juu yao.
And the timing was phenomenal.
Na wakati ilikuja kwa wakati kabisa.
It was during the festival of Pentecost.
Ilikuwa wakati sherehe ya Pentecost.
All believers from other parts of the world had come to Jerusalem to offer their sacrifices to the Lord on the day of Pentecost.
Waamini wote kutoka maeneo mbalimbali ya dunia wamekuja, wamekusanyika pale Jerusalem kwa ajili ya kutoa dhabihu zao kwa Mungu.
And they were people who spoke different languages.
Na walikuwa ni watu wanaongea lugha za aina tofauti tofauti.
So they were there in Jerusalem
Kwa hiyo walikuwa wamekusanyika pale Jerusalem
on this day that the Holy Spirit came down from heaven and descended upon the disciples.
siku hii ambayo Roho Mtakatifu ameshuka toka mbinguni na kuwajaza wanafunzi.
And the Lord did a strange thing.
Na Bwana akafanya kitu cha ajabu.
He gave them to speak in new tongues,
Akawapa uwezesho wa kunena katika lugha mpya.
the different tongues of the very people who were in Jerusalem on that day.
Ilikuwa ni lugha za watu tofauti tofauti waliokuwepo Jerusalem siku ile.
So they heard them speaking in their own languages.
Kwa hiyo waliwasikia wakisema kwa lugha zao.
The Bible says in verse 5, and there were dwelling at Jerusalem Jews, devout men out of every nation under heaven. Now, when this was noised abroad, the multitude came together and were confused, because every man heard them speak in their own language. And they were all amazed and marveled, saying to one another, Behold, are not all these which speak Galileans? How hear we, every man in our own tongue, wherein we were born? Parthians and Medes and Elamites, and the dwellers in Mesopotamia and Judea and Cappadocia, in Pontus and Asia, Phrygia, Pamphylia, in Egypt, and the parts of Libya about Cyrene, and strangers of Rome, Jews and proselytes, Cretes and Arabians. We do hear them speak in our tongue the wonderful works of God. Hallelujah.
Haleluya. Nao walikuwepo Yerusalemu wakikaa watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti iliposikiwa, makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa. Iliposikiwa makutano, tarudia mstari wa 6. Basi sauti iliposikiwa, makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana, tazama hawa wote si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Wapathi, Wamedi, Waelami na wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia, Pamfilia, Misri na pande za Libya na karibu na Kirene, wageni walioko Rumi na Wayahudi waongofu wapya, Wakrete na Waarabu, tunawasikia wakisema kwa lugha zetu matendo ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya?
Now, in order for you to get what is happening, let me try to bring it close to home.
Ili uelewe nini kilichotokea, hebu nilete karibu na nyumbani.
I see here a man from Moshi, Chaga.
Muona hapa mtu kutoka Moshi Mchaga,
Is a man from Singida.
huyu kutoka Singida.
Singida. Okay, there are people from Mbeya, Iringa,
Kuna watu kutoka Mbeya hapa, Iringa,
maybe kina Njomba mko humu ndani from Mtwara, Lindi.
uncles from Mtwara, Lindi,
People from Kagera are here.
Kagera wapo hapa,
People from Tanga are here.
Tanga wapo hapa.
And all these people have different languages, their mother tongue, right?
Hawa wote wana lugha zao za asili, si ndivyo jamani?
You getting that?
Mmewapata?
Now imagine today in this congregation, the Holy Spirit comes down upon us,
Mfikiria Roho Mtakatifu ashuke leo juu yetu hapa.
and you hear a Nyakyusa speaking in perfect Chaga.
Msikie Mnyakyusa kabisa akiongea Kichaga.
You hear a Makonde speaking in perfect Maasai.
Ukimsikia Makonde akiongea Kimasai kabisa kizuri.
You hear a Nyaturu speaking in perfect Hehe.
Ukimsikia Mnyaturu anaongea Kihehe vizuri.
And all they are doing is to tell of the wonderful works of God.
Na yote anayosema ni kueleza na kazi nzuri za Mungu.
It was a strange phenomenon.
Ilikuwa ni tukio la ajabu.
So the crowd was confused,
Kwa hiyo lile kusanyiko wamechanganyikiwa.
amazed and perplexed.
Wakawa wameshangaa na wamepata mfadhaiko.
And others mocked.
Na wengine wakaanza kuwatukana.
These people are drunk.
Wakawa wanafedhehi kwamba watu wamelewa.
It was at that point
Ilikuwa ni katika hatua hiyo
this man called Peter
Huyu mtu ambaye anaitwa Petro, ampenda Petro.
I love Peter. Peter is a go-getter.
Yeye ni anataka mambo yaende.
Habakizagi.
He is a push.
When things needs to be nyoroshed, he nyorosha things.
If you want thing to be straight, he made them straight.
Peter stood up
Petro akainuka
and he says, hear ye people of Jerusalem,
asema, sikizeni watu wa Jerusalem,
these people are not drunk.
hawa watu hawajalewa.
It is only 9 in the morning.
Ni saa 3 asubuhi.
Jamani, walevi hata walevi namna gani hawapigagi maji saa 3 asubuhi.
If you are drunk, even if you are used, you cannot be drunk in the morning.
So these people are not drunk.
Kwa hiyo hawa watu hawajalewa.
This that you hear and see
Hili ambalo mnaliona na kulisikia ni lile
is that. That was spoken by the prophet Joel.
lile ambalo lilinenwa na nabii Yoeli.
This is that.
Hili ni lile.
And what did Joel spoke?
Na Yoeli alisema nini sasa?
He says, the Lord God says,
Anasema Bwana asema,
in the last day,
katika siku za mwisho
I will pour out my spirit
nitamwaga roho yangu
upon all, underline the word all, all flesh.
juu ya wote, piga mstari neno wote wenye mwili.
Not just a few privileged people.
Sio watu wachache waliopendelewa, kila mmoja
Everybody is a candidate for an outpouring of the Spirit.
ni mtu anategemea ajazwe Roho Mtakatifu.
I will pour out my spirit
Nitamwaga roho yangu
upon all flesh.
juu ya wote wenye mwili.
Your sons and daughters shall prophesy.
Wana wenu wa kike na wa kiume watatoa unabii,
Old men and women will dream dreams.
wazee wa kike na wa kiume wataota ndoto,
Even your servants, both maiden and female and male and maiden, I will pour out my spirit upon them.
hata wajakazi wenu wa kike na wa kiume nao wenyewe watapokea roho yangu.
So Peter tells them, this is that.
Kwa hiyo Petro anawaambia ya kwamba hili ni lile.
In other words, Peter was telling the people at Jerusalem that what you see here is not drunkenness, but fulfillment.
Paulo kwa maneno mengi, Petro kwa maneno mengine anawaambia mnaoona hapa sio ulevi, ila ni utimilisho.
This is a fulfillment of the promise of God.
Huu ni utimilisho wa ahadi za Mungu.
God promises and he fulfills his promise.
Mungu anatoa ahadi na anazitimiza ahadi zake.
So he tells them, this is not drunkenness.
Kwa anawaambia huu sio ulevi,
This is not confusion.
huu sio kuchanganyikiwa,
It is prophecy becoming a reality.
ni unabii sasa umekuwa halisia.
This is not man's doing.
Hii sio kazi ya mwanadamu,
This is the doing of the Lord.
hii ni kazi ya Bwana.
This is that.
Hili ni lile.
Please turn to your neighbor this morning and tell him or her, this is that.
Mwambie jirani yako hili ni lile.
And please cooperate with me, because this morning I am sure we are going to experience this that was that.
Na nishirikiana na mimi tunaenda asubuhi ya leo kuona jambo hili kwamba hili ni lile.
So help me again.
Kwa hiyo nisaidie tena.
Turn to your neighbor.
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani
Tell them, neighbor, this is that.
hili ni lile.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So Peter was not making that up.
Kwa hiyo Petro alikuwa hatengenezi jambo hili.
Like I said, he was reaching back to the prophecy of Joel.
Kama nilivyosema, alikuwa anarejea nyuma kabisa kwa nabii Yoeli,
And it shall come to pass afterward
na kwamba itatokea baada ya hapo
that I will pour out my spirit on all flesh.
kwamba nitamwaga roho wangu kwa watu wote,
Your sons and your daughters shall prophesy.
wana wenu wa kike na kiume watatabiri,
Your old man shall dream dreams.
na wazee wataota ndoto,
And your young men shall see visions.
na vijana wenu wataona maono.
Even on the male and female servants in those days I will pour out my spirit.
Na siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume wa kike roho yangu.
So now watch this.
Sasa angalia jambo hili.
What looked like disorder was actually divine order.
Kinachoonyesha kwamba jambo hili Maelekezo haya yalikuwa ni ya kimungu kabisa.
You know, when those people, that crowd which was present, heard these people murmuring strange words,
Watu hao waliokusanyika pale wakisikia watu hao wakisema maneno haya ya ajabu ajabu,
from a human point of view, it appeared like disorder.
kwa mtazamo wa kibinadamu ilionekana ni mchafuko.
And we born again Christians have been accused by the world many times that you are a very disorderly people.
Hata sisi watu tuliokoka mara nyingine tunaambiwa kwamba ni watu ambao hatuna mpangilio.
Those people whose worship services are governed by liturgy, when they come to our worship services, they say, this is disorder.
Watu wale ambao ibada zao zinaongozwa na liturujia, wakija kwenye ibada zetu wanasema watu utaratibu wao wa ovyo ovyo.
Vurugu mechi.
It's disorder.
But Peter is telling them, this is not a vurugu mechi. This is actually divine order
Petro anawaambia hii sio vurugu mechi, lakini hii ni maelekezo ya kimungu
to fulfill
ili kufanikisha
what God promised.
ahadi ya Mungu.
What looked like chaos was God keeping his word.
Kile ambacho kilionekana kama ni fujo ilikuwa ni kazi ya Mungu kulithibitisha neno lake.
Yea, God's promises may take time,
Kweli ahadi za Mungu zaweza kuchukua muda wakati mwingine,
but he always fulfills them.
lakini siku zote atazikamilisha.
And when he does, it will become obvious and undeniable.
Na akifanya hivyo, na itakuwa ni halisi na haiwezi kukataliwa.
This is that.
Hili ni lile.
So may I encourage you this morning as we move along.
Nikutie moyo asubuhi ya leo tunapoendelea.
If God has given you a word of a promise,
Kama Mungu amesema na wewe, amekupa ahadi fulani,
and it appears like it is not coming to pass,
na ikionekana hiyo kwamba ahadi inachelewa,
please just hang on.
endelea kusubiri.
In his time,
Katika muda wake mwenyewe
the Bible says he will make all things beautiful.
atafanya mambo yote kuwa mazuri.
And when he does, you will say like Peter,
Na Mungu akifanya, na utasema kama Petro kwamba hili ni lile Mungu aliyonipa ahadi.
this is that which the Lord promised me. Hallelujah.
Haleluya!
Yes, years may have passed,
Ni kweli miaka yaweza kupita,
but I want to prophesy to you in the name of Jesus this morning.
lakini nataka nikutabiria asubuhi ya leo kwa jina la Yesu,
Yo, this is that is coming.
jambo lako utakaposema hili ni lile, linakuja.
Oh, let me say it again.
Hebu niseme tena,
Yo, this is that is coming.
jambo lako utakaposema hili ni lile, linakuja, linakuja, linakuja.
It's coming, it's coming, it's coming. Wait for it.
Subiri lije.
And when it comes, I see you putting on your dancing shoes,
Na likija jambo hilo, na kuona ukiweka viatu vyako vya kucheza muziki na kuanza na unacheza, unasema hili ni lile, hili ni lile, hili ni lile, linakuja,
and you will go around saying, this is that, this is that, this is that. It's coming. It's coming. It's coming.
linakuja.
Your healing is coming.
Uponyaji wako unakuja, ushindi wako unakuja, mpenyo wako unakuja, unakuja, unakuja.
Your victory is coming. Your breakthrough is coming. It's coming. It's coming. Do you know how I know?
Unajuaje? Najuaje?
Because God doesn't lie.
Kwa sababu Bwana amesema. Bwana hasemi uongo.
He is not man that he should lie.
Sio mwanadamu hata akasema uongo.
If he promised, he will do it.
Kama ameahidi atafanya.
That's why I'm telling you, hang on.
Ndio maana nakwambia usubiri.
Your this is that is coming.
Jambo lako sasa utaposema hili ni lile, inakuja huo muda.
Hallelujah.
Haleluya.
It's coming, it's coming, it's coming.
Inakuja, inakuja.
This is that.
Hili ni lile.
You know, when you plant a seed,
Unapopanda mbegu,
for weeks, you see nothing after you bury that seed in the soil.
unapokuwa umeifukia, zitapita wiki kadhaa hauoni kitu chochote.
There are even some seeds that may take months.
Kuna baadhi ya mbegu zinachukua hata miezi.
But when the green shoot finally comes out,
Lakini wakati lile shina la kijani sasa linaanza kutokeza,
you can say, this is that seed that I planted.
unaanza kusema aha, hili ni ile mbegu niliyopanda.
This is that.
Hili ni lile.
So on the day of Pentecost,
Kwa hiyo siku ya Pentekosti,
Peter could boldly say,
Petro kwa ujasiri akasema
this is that prophecy that Joel the prophet spoke centuries ago.
Hili ni lile miaka karne nyingi zilizopita nabii Yoeli alisema.
And beloved, I want to repeat to emphasize this morning.
Wapendwa, nataka nirudie kuweka msisitizo asubuhi ya leo.
If God said it, He will do it.
Kama Mungu amesema, atafanya.
If God said it, He will do it.
Kama Mungu amesema, atafanya.
Come on, say with me. If God said it, He will do it.
Sema nami, kama Mungu amesema, atafanya.
Ay, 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 ay. If God said it, He will do it.
Kama Mungu amesema, atafanya.
Kama Mungu amesema, nisikie, atafanya.
If God said it, hear me. He will do it.
Kwa sababu yeye ni Mungu.
Because he is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana nina uhakika
That's why I am sure
hili ni lile lako linakuja.
this is that for you is coming.
Yo, this is that is coming.
Hili ni lile lako inakuja.
Yo, this is that is coming.
Hili ni lile lako inakuja.
Maybe you don't believe it now, but I will still tell you, yo, this is that is coming.
Labda sasa, labda uamini sasa, lakini hili ni lile lako inakuja.
Si Bwana atatupa kuishi tupokee shuhuda hapa hapa.
Because God will give us life, we will hear the testimony.
Hallelujah.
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 Do you have a that that the Lord promised you?
Unalo lile Mungu alilokuahidi,
Then it shall turn into a this.
but sasa hiyo itageuka kuwa ni hili,
Because He is God.
kwa sababu yeye ni Mungu.
Don't look at the environment and the circumstances.
Siangalie mazingira na mambo yalivyo sasa.
You know, God doesn't move and work according to your circumstances.
Unajua Mungu hatendi kulingana na mazingira yako.
He moves and works according to His power, according to His goodness and love toward you.
Anatembea na kutenda kwa mujibu wa nguvu zake na upendo wake kwako. Ndivyo Mungu anatenda kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
If He can turn water into wine,
Kama aweza badilisha maji kwa divai,
what can He not do?
kitu gani sasa kingine Mungu ashindwe?
If He can raise the dead like Lazarus and bring them back to life,
Kama amemfufua Lazaro aliyekuwa amekufa, amempa uhai tena,
what cannot He do?
kitu gani sasa kingine ashindwe?
If He can strike a rock and cause water to gush forth for His people,
Kama anaweza mwamba uliopigwa ukatoa maji kwa watu wake, sasa ni kitu gani aweza shindwa?
what cannot He do? If He can turn bitter water at Marah into sweet water,
Kama alibadilisha maji machungu pale Mara kuwa maji matamu,
what cannot He do?
je, ni jambo gani anaweza kushindwa?
If He can part the Red Sea to make a pathway for His people,
Kama ameigawanya bahari ya Shamu na watu wake wakapita, sasa jambo gani ashindwe?
what cannot He do? If He can command the waters of Jericho to make a wall on this side and that so His people may cross over into the land He promised them,
Kama anaweza kuweka maji pia kichuguu huku na huku ili watu wake wapite,
what cannot He do?
sasa ni kitu gani ashindwe?
Please ask your neighbor, what cannot God do?
Mwambie jirani yako, Mungu anaweza kushindwa nini?
And I have an answer.
Mimi ninalo jibu.
He says, behold, I am the Lord God of all flesh.
Amesema, tazama, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
Nothing, absolutely nothing is impossible with me.
Hakuna wala hakuna kabisa lisilowezekana.
And with that understanding,
Na kwa uelewa huo,
I have the conviction this morning to tell you,
nina jambo la kusema asubuhi ya leo.
yo, this is that is coming.
Jambo lako la kusema hili ni lile inakuja.
Mark on your calendar.
Weka kalenda, alama kwenye kalenda.
If you believe in this Lord God of heaven,
Kama unamwamini Mungu huyu wa mbinguni,
yo, this is that experience is coming.
uzoefu wa kusema lili ni lile inakuja.
Mwambie jirani yako, mchungaji yule anakutabiria ujue.
Tell your neighbor that the pastor always prophesying to you.
Au mpaka nianze sema Bwana wa majeshi, hamna.
No, I don't do that.
Hizo ni za kwenu hizo na watu wenu.
That is yours and your people.
Na mimi sijamtaja mtu, msiniletee matatizo hapa.
And I have no mention, and I don't mention anyone.
I'm just saying in a very plain language,
Ila nasema tu katika lugha nyepesi kabisa,
yo, this is that is coming.
siku yako ya kusema hili ni lile inakuja,
Because God loves you.
kwa Kwa sababu Mungu anakupenda
He is mightily able.
na ana uwezo wote
And he has all the resources necessary to cause your this is that to happen.
na anazo rasilimali zote za kusababisha hilo la kusema hili ni lile litokee.
The earth and everything in it belongs to him.
Dunia na vyote vijazavyo ni mali yake.
So the crowd said, these are drunk.
Kwa hiyo wale makutano wakasema watu hawa wamelewa.
And Peter said, no, this is prophecy fulfilled.
Na Petro akasema hapana, huu ni unabii unatimizwa.
These are drunk.
Hawa wamelewa.
No, this is prophecy fulfilled.
Hapana, huu ni unabii unatimizwa.
Every outpouring of the Spirit of God,
Kila mwagiko wa Roho Mtakatifu,
every revival that we have ever experienced on earth,
kila uamsho uliowahi kutokea hapa duniani,
every move of God
kila mtembeleo wa Mungu
is proof that his word never fails.
ni uthibitisho ya kwamba neno lake halishindwi.
The word of the Lord never fails.
Neno la Mungu halijawahi kushindwa.
It shall always fulfill that which the Lord promised.
Litafanikisha yale ambayo Mungu ameliahidia.
So let me ask you this morning, do you have a word from the Lord?
Hebu nikuulize asubuhi ya leo. Je, umepata neno, unalo neno toka kwa Bwana?
Has the Lord spoken anything to you about your life at any time?
Je, Mungu amewahi kusema neno lolote kuhusiana na maisha yako muda wote ule?
If you can say yes to that question,
Kama umesema ndio kwenye swali hili,
even if that which was promised has not yet come to pass,
hata kama hicho ambacho Mungu alikuahidi bado hakijatokea,
wait for it, because God doesn't lie.
subiria, kwa sababu Mungu hawezi kudanganya.
It will happen.
Itatokea.
It will happen.
Itatokea.
You cannot see it now.
Hauwezi kuona kwa sasa.
It could even be possible that the circumstances have gotten worse.
Inawezekana kabisa hata mazingira ambayo ulikuwa unamwamini Mungu sasa yamekuwa ni mabaya zaidi.
Don't worry.
Usiogope.
It shall come to pass.
Itakuja kutokea kama vile Mungu, kama Mungu amesema atafanya.
If God said it, he will do it. Do you have a word from the Lord
Je, unalo neno kutoka kwa Mungu
concerning any situation of your life?
kuhusiana na jambo lolote katika maisha yako?
Hang on to that word.
Lishikilie hilo neno,
It shall come to pass.
litakuja kufanikishwa.
Maybe it is about your child
Labda kwa sababu labda ni mtoto wako, ni habari ya mtoto wako
who has gone astray,
ambaye amepotea,
and you have been staying on your knees for hours and hours, shedding tears before the Lord, crying for the comeback of your baby.
na umekuwa ukimlilia Mungu, umepiga magoti, umeomba masaa mengi ukilia kwamba mwanao arudi, arudi.
And there was a point in time during those prayers
Na katika haya maombi kulikuwa na nyakati fulani,
you heard and perceived it in your spirit like God was telling you, your baby is coming back home.
labda katika maombi hayo Mungu alisema na wewe kwa sauti ukaielewa, akasema mwanao anarudi.
But he hasn't, or she hasn't yet come.
Lakini bado hata sasa hajarudi we mwanao.
Hold on to that word.
Lishikilie lile neno la Mungu,
It will come to pass.
litatokea.
I once heard a testimony of one pastor in New York, in the U.S.,
Nilipata ushuhuda wa mchungaji mmoja kule Marekani, mji wa New York.
Pastor Jim Cymbala of the Brooklyn Tabernacle.
Mchungaji Jim Cymbala wa kanisa la Brooklyn Tabernacle.
Tabernacle. His daughter, whom they raised in the ways of the Lord.
Binti yake ambaye wamemlea katika njia za Mungu.
Na nisikilize mzazi ulioko hapa au unaye Fuatilia huko.
Listen to me, parent who are here or following me through the social media.
Hiki ninachosema haikuwa sehemu ya mahubiri yangu, lakini namjua Roho Mtakatifu. Kuna mtu Roho Mtakatifu anasema naye.
What I'm saying was not part of my preaching, but the Spirit of God is telling me to speak.
This daughter ran away from home,
Binti huyu akatoroka nyumbani,
led a wild living
akaishi maisha ya kupotea
out there in the world.
nje huko alikokimbilia.
The pastor and the wife prayed and prayed and prayed.
Mchungaji na mke wake wameomba, wakaomba, wakaomba.
As humans, we get tired.
Kama wanadamu tunaweza kuchoka.
They came to that point when they were tired.
Ikafika hatua ambapo mchungaji na mke wake wakawa wamechoka.
And he told the Lord, I am praying no more.
Akamwambia Mungu kwamba Mungu, mimi siendelei tena kuomba jambo hili.
And he called his daughter,
Akampigia simu binti yake,
said to her, from now on,
akamwambia kuanzia leo na kuendelea
I will never again call to check on you as to how you are doing.
sitakupigia tena simu kukuuliza unaendeleaje huko uliko.
Live your life as you want.
Ishi maisha yote unayotaka wewe mwenyewe.
The day you are ready to come back to the Lord,
Siku ukiwa tayari kurudi kwa Bwana,
that is the day I want to see you.
ndiyo siku ambayo nataka nikuone.
But short of that, I don't want to see you.
Lakini kinyume cha hapo, mimi sitaki nikuone tena.
Now, for a parent, that's a very difficult decision to come to.
Kwa mzazi, hayo ni maamuzi magumu kweli kusema au kuyafikia.
One evening during a prayer meeting at church,
Siku moja jioni wakati wa maombi ya kanisani,
as they were praying just for other things,
walikuwa wakiombea vitu vingine tu.
an old lady walks up to the pastor and says, Pastor, I feel the Spirit of God impressing on me that we should stop praying for anything else and pray for your daughter.
Mama mmoja mtu mzima akaja kwa mchungaji. Sasa mchungaji, najisikia rohoni mwangu Roho Mtakatifu anasema tusimamishe kuombea hivi vitu vingine, tuombe kwa ajili ya binti yako.
The pastor said, that chapter of praying for my daughter is closed.
Mchungaji akamwambia ukurasa wa kumwombea mwanangu tumeshaufunga.
And this prayer meeting is not about my daughter.
Na maombi haya tunayofanya hapa jioni ya leo sio hayahusiani na mwanangu,
It's about the ministry of the church.
ni kwa habari ya huduma za kanisa.
But if you feel the Lord is leading you to pray, you pray. But I'm not praying.
Lakini kama wewe mama unajihisi Roho Mtakatifu anasema uombe, wewe omba, ila sisi hatutaomba.
You can see how difficult this thing had become for the pastor.
Unaweza ukaona ni namna gani jambo hili limekuwa gumu kwa mchungaji.
But somehow the church got to pray for her.
Lakini kwa namna moja au nyingine kanisa likaomba kwa ajili yake huyo binti.
The pastor says in the evening towards the night, after that evening of prayer, a few hours later, his daughter called him,
Mchungaji akasema kwamba jioni baada ya kumaliza maombi ya kanisa, baada ya kama saa moja hivi, binti yake akampigia simu
crying in tears.
akilia kwa machozi.
And the question was this:
Swali lilikuwa ni hili:
Daddy,
Baba,
who has been praying for me today?
nani aliomba kwa ajili yangu leo?
I know somebody prayed.
Najua kuna mtu ameomba.
Something in me has changed.
Kuna kitu ndani yangu kimebadilika.
I want to come back home.
Nataka kurudi nyumbani tena.
To cut a long story short,
Kufupisha habari hii ambayo ni ndefu sana,
that daughter today
yule binti leo hii is a pastor's spouse.
ni mama mchungaji. Wanachunga kanisa linaitwa Chicago Tabernacle in Chicago, Illinois, with her husband, Pastor L. Toledo, who was here about 3 weeks ago, and I was working with him as his interpreter at the Bible college.
Na sasa wanachunga kanisa kule Chicago, Illinois, na mume wake ambaye mchungaji amemtaja alikuwepo hapa wiki chache zilizopita pale chuo cha Biblia CBC, na mchungaji alikuwa anamtafsiria Katika huduma hiyo.
And for your information,
Kwa taarifa yako,
the month of October is their missions month, and he has invited me to go minister at his church. So in October, I'll be going to minister in that church.
kwa hiyo mwezi wa 10 ni mwezi wao wa umisheni, na amemwalika mchungaji wetu ili akahudumu kwa mchungaji wetu mwezi wa Oktoba, ataenda kuhudumu kwa Marekani.
Why am I telling you this story?
Kwa nini nakwambia hii habari?
Na ngoja niseme hii kwa Kiswahili kwenye kamera.
Let me put it in Swahili camera.
Mama, baba, huyo kijana, huyo binti, inawezekana anaonekana sasa hivi ameharibikiwa beyond repair. Kwa Mungu, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Endelea kumwombea, usikate tamaa, mwanao atarudi kwa Bwana.
Amen.
Let's go back to our message.
Naomba tuendelee sasa na ule ujumbe wetu.
Baraka poshika. Bwana Yesu,
Lord Jesus,
naomba umrudishe mtoto huyu.
I pray that this will be returned.
Naomba uvunje addiction ya madawa ya kulevya kwenye maisha ya kijana huyu katika jina la Yesu, afunguke na arudi nyumbani kwa wazazi wake.
Break all this addiction. Come back to their parent.
Baraka pasokolorita pasika. Kanisa, hebu naomba tusimame just for a minute.
But let us raise for a few minutes. Kwa muda mfupi.
Kuna mzazi analia broken hearted kwa sababu ya mtoto wake ambaye amepotea. Hebu kwa imani tumuite huyo mtoto arudi kwa Bwana.
Rasa pasata rabasa kore.
Rikamba salarama rikabole ritanda sapa krando loje kete seketa rama kaba rembo zikaya.
Rase rabasa Ikisata rabasata.
Baba, sikia kilio cha mama huyu.
Roboko pasata rabasata
Baba, sikia kilio cha baba huyu kwa ajili ya mwanae huyu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ramaseko rabasata rabata rabada.
Nyosha mkono wako wa uponyaji, nyosha mkono wako of deliverance.
Oko rabakaseke rababa.
Break the power of addiction katika maisha ya mtoto huyu, katika maisha ya binti huyu, katika maisha ya kijana huyu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the name of Jesus.
Ee Yesu Mwokozi, naomba umkomboe, naomba umfungue, naomba umrejeshe, ikawe furaha kwa wazazi hawa.
Rara pasata rama reka pasata katika jina la Yesu, katika jina rasa parasete.
Rebo shikabalaba rikaya mandorilaba. Baba, tumeomba kama kanisa lako na tuna ahadi yako ya kwamba tukikuita utatuitikia na utafanya mambo makubwa magumu tusiyoyajua.
Lord, we pray as a church. We have your promises that if we call upon you, you will answer and do great things, difficult things.
Sisi hatuwajui wazazi hawa ambao wana vilio na maumivu, lakini wewe unawajua, na tunakuomba Mungu warudishie mtoto wao aliyepotea katika jina la Yesu.
Yes, in the name of Jesus.
You may be seated.
Unaweza ukaketi tafadhali.
Baba, wewe ni Mungu wa upendo. Unamwona mtoto huyu. Hakuna kinachoharibika kupita uwezo wako wa kukitengeneza. Baba, tengeneza maisha ya mtoto huyu, kijana huyu, Mungu. Cause a turnaround in his life or her life. Asante Bwana. Thank you. Numbers 23:19 says, God is not a man that he should lie.
Hesabu 23:19 inasema Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo.
So, child of God, I want to encourage you this morning.
Kwa mtoto wa Mungu nataka nikutie moyo asubuhi ya leo.
You may be waiting for your healing,
Labda unasubiria uponyaji wako,
for your provision,
utupaji wa Mungu,
for your breakthrough.
penyo
It shall come.
itakuja.
And when it does, you will recognize it.
Na ikitokea utajua tu kwamba Mungu amefanya.
And you will be able to say, this is that which the Lord promised me.
Na utaweza kusema hili ni lile ambalo Mungu aliniahidi.
Just hold on.
Hemu endelea kusubiri.
It's coming.
Inakuja.
And when it does,
Na ikitokea
you will know this is that.
utajua kwamba hili ndio lile.
So this is that means God keeps his word.
Hili ni lile, maana yake ni kwamba Mungu analiangalia neno lake.
God keeps his word.
Mungu analitunza neno lake.
But this is that also means it breaks human expectations.
Hili ni lile pia maana yake inavunja yale matazamio ya kibinadamu.
Joel says, I will pour out my spirit upon all flesh.
Sema nitamwagia watu wote roho yangu,
Sons and daughters will prophesy.
wana wenu wa kike na kiume watatabiri,
Young man will see visions.
vijana wataona maono,
Old man will dream dreams.
wazee wataota ndoto,
Servants also will receive the Spirit.
watumishi pia watapokea roho.
All this because
Yote haya ni kwa
the Holy Spirit breaks all barriers.
sababu Roho Mtakatifu anavunja vizuizi vyote.
It breaks the barriers of age,
Anavunja vizuizi vya umri,
the barriers of gender,
vya jinsia,
the barriers of class,
vizuizi vya madaraja,
the barriers of culture.
vizuizi vya tamaduni.
You know, the Jews had thought that only they could receive the Holy Spirit,
Kwa sababu Wayahudi walidhani wao wenyewe ndio wanaweza kupokea Roho Mtakatifu.
only to learn that even Gentiles were candidates for the infilling and baptism of the Spirit.
Baadaye wakajua kwamba kumbe hata hawa wa mataifa na wenyewe walikuwa ni watu wa kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu.
So the good thing about our God as regards to this is that is the fact that He doesn't care about your gender, your age, your class, your culture,
Uzuri wa Mungu kwa habari ya hili ni lile, haijalishi tamaduni yako, jinsia yako, na chochote kile,
your education, your economic status,
elimu yako, hali yako ya kiuchumi, haijalishi, umaarufu wako, vyote hivyo haijalishi.
your fame. Oh, none of that matters. When the Spirit comes,
Roho wa Mungu anaposhuka,
the Bible says He descends upon all flesh,
anasema alishuka, alimwagia kwa wote wenye mwili.
which means that includes you.
Maana yake ni pamoja na wewe.
You are part of the all flesh.
Ni sehemu ya wote wenye mwili.
So this is that is still happening even today.
Hili ni lile bado inatokea hata leo.
Pentecost was not the end, but the beginning of the this is that.
Pentekoste haikuwa ndio mwisho, ilikuwa ndio mwanzo wa watu kufikia hiyo point kusema hili ni lile.
It was not the end of the outpouring of the Holy Spirit. It was the beginning of the outpouring of the Spirit.
Haikuwa ndio mwisho wa mwagiko wa Roho Mtakatifu, bali ilikuwa ni mwanzo wa mwagiko wa Roho Mtakatifu.
Even today, God still pours out His Spirit upon His people.
Hata leo hii bado Mungu anaendelea kumwaga Roho Mtakatifu kwa watu wake.
And if you are here today, you've never been filled with the Holy Spirit, I can assure you that can happen here and now, today.
Hata kama uko hapa bado hujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ninakuhakikishia ya kwamba hilo laweza kutendeka hapa leo hii.
And let me tell you the following. Every time a sinner repents, this is that.
Nikwambie haya, mwenye dhambi anapotubu manake hili ni lile.
Every time a body is healed, this is that.
Mara zote mwili unapoponya, mwili unaponywa, hili ni lile.
Every time a soul is delivered from bondage, this is that.
Nafsi inapofunguliwa kutoka kifungo, manake ni hili ni lile.
Every time a marriage or family is restored, this is that.
Ndoa au mahusiano yanaporejeshwa, manake hili ni lile.
Every time the fire of revival falls, this is that.
Uamsho, moto wa uamsho unaposhuka, manake hili ni lile.
Every time the people of God immerse themselves into genuine worship of God, this is that.
Watu wa Mungu mara zote wanapomwabudu Mungu katika roho na kweli, maana yake hili ni lile.
And therefore, you must experience today this is that
Kwa hiyo lazima upate uzoefu leo hii ya hili ni lile.
for yourself.
Wewe mwenyewe
Don't just hear about it as a historical event.
usisikie kama matukio ya kihistoria tu.
It can be your personal experience today.
Unaweza kabisa ukapata uzoefu huo leo.
You can be filled with the Holy Spirit today.
Unaweza kujazwa na Roho Mtakatifu leo.
You can be baptized in the Holy Spirit today.
Unaweza kubatizwa kwa Roho Mtakatifu leo.
You can speak in new tongues today.
Waweza kunena kwa lugha leo.
You can be healed today.
Unaweza kuponywa leo.
You can be called and commissioned of the Lord for his work today.
Waweza kuitwa na kutumwa kwa kazi ya Mungu leo.
You can be empowered by the Holy Spirit today.
Waweza kuwezeshwa na Roho Mtakatifu leo.
You can prophesy like Joel did today.
Waweza kutoa unabii kama Yoeli aliotoa leo hii,
Because this Spirit of God is the same yesterday, today, and forever.
kwa sababu Roho huyu wa Mungu ni yule yule jana, leo na milele.
After Peter told them that this is that,
Baada ya Petro kuambia kwamba hili ni lile,
on verses 38 and 39, he goes on to tell them,
mstari wa 38 na 39 anaendelea kuambia,
Then Peter said to them, repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. For the promise is, listen to this, the promise is to you and to your children and to all who are afar off, as many as the Lord our God will call.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
There are only two requirements for one to be baptized in the Holy Spirit.
Yako mambo mawili tu yanatakiwa ili uweze kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Number one, repent of your sins.
Jambo la kwanza, kutubu dhambi zako.
Number two, believe on the Lord Jesus
Jambo la pili ni kumwamini Yesu Kristo na kuliitia jina lake.
and call on his name. He is the baptizer in the Spirit.
Yeye ndio anabatiza kwa Roho Mtakatifu.
If there is any known sin in your life this morning, repent of that sin.
Kama iko dhambi yoyote ndani ya maisha yako, itubu leo
And come to Jesus believing that he will give you the gift of the Spirit.
na mwendee Yesu ukiamini kwamba atakupa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa sababu amesema
For he says, whoever believes in me, as the scripture has said, John 7:37 through 39, whoever believes in me, as the scripture has said, out of his heart will flow rivers of living water. Now this he said about the Spirit, whom those who believed in him were to receive. For as yet the Spirit had not been given, because Jesus was not as yet glorified.
hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, na aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyosema, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hili alilisema kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Again, through the prophet Joel, the Lord says, I will pour out my Spirit upon all flesh.
Kupitia unabii wa Yoeli anasema, nitamwaga Roho wangu kwa wote wenye mwili.
And as I said it already, that includes you.
Na nimesema kwamba hiyo inakuhusu na wewe mwenye mwili.
So this morning I want to urge you, don't merely settle for religion without power.
Na asubuhi hii nataka nikutie moyo kwamba usiendelee na dini isiyokuwa na nguvu.
And listen to me, you Pentecostals.
Hebu nisikilize nyie wa Pentecost
and you Tanzania Assemblies of God believers.
na waamini wa Tanzania Assemblies of God.
If we are not careful,
Kama hatuko makini,
we may find ourselves drifting into being a religion just like any other religion.
tunaweza kama tusipokuwa makini tukajikuta tumehama, tumekuwa watu wa dini kama watu wengine wa dini.
It is an undeniable fact that today in many of our local churches, we have believers who are not filled with the Holy Spirit.
Haipingiki kwamba sasa kwenye makanisa yetu ya mahali pamoja tunao waamini ambao hawajajazwa na Roho Mtakatifu.
I can say with certainty that this church that I am pastoring, ICC Dodoma, in here, and this morning, we have believers who never spoke in tongues, never baptized in the Holy Spirit.
Naweza kusema kwa uhakika kabisa katika kanisa hili ambalo nalichunga ICC Dodoma kwamba wako watu ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu na hawaneni kwa lugha mpya.
And the more we have a church without the Holy Spirit,
Na tunapokuwa na kanisa ambalo halina Roho Mtakatifu,
the more religious we become.
ndipo tunaelekea kuwa watu wa dini zaidi.
Christianity is not a religion.
Ukristo sio dini.
Christianity is a personal relationship with Jesus,
Ukristo ni uhusiano wa kibinafsi na Yesu Kristo,
empowered by the Spirit of God, the Holy Spirit.
ukiwezeshwa na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu.
Now, I'm not condemning you.
Mimi si wahukumu.
If you hear this morning you are not baptized in the Holy Spirit, maybe it is not your fault.
Kama uko hapa hujabatizwa, labda sio kosa lako, labda ni makosa yetu,
Maybe it is our fault. We never really seriously taught you or led you or prayed for you.
labda hatujakuongoza, hatujakuombea, hatujakusaidia.
That's why this morning I want to take action to amend the situation.
Na ndio maana nataka nichukue hatua ili kurekebisha hiyo hali asubuhi ya leo.
I will pray for you today
Leo nitakuombea
to be baptized in the Holy Spirit.
ujazwe na Roho Mtakatifu na utasema kwa lugha mpya,
And you will speak in new tongues. Because this is the Father's promise for you.
kwa sababu hii ni ahadi ya Baba kwako wewe.
Come forth and receive the promise.
Njoo upokee ahadi ya Baba.
It is for you and for your children and for everyone else the Lord calls.
Ahadi hii ni kwa ajili yako, kwa watoto wako na wengine watakaoitikia.
That's what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inavyosema.
Sweet Holy Spirit.
Ukiongelea habari ya Roho Mtakatifu,
I had the privilege to experience him right at my conversion.
mimi nilipata uzoefu wa kupokea kipawa hiki, uzoefu huu wa Roho Mtakatifu baada tu ya kuokoka.
Yani ni hivi, yani sijui kama unanielewa. Yani I mean, I knelt down.
Nilipiga magoti chini,
I lifted up my hands in surrender to Jesus.
nikanyosha mikono yangu katika kumpokea Yesu,
I was led in a sinner's prayer.
nikaongozwa katika maombi yale ya toba.
And immediately after that sinner's prayer, I was filled with the Holy Spirit and I began to speak in new tongues.
Baada tu ya maombi ya kuongozwa sala ya toba, alipomaliza tu nikajazwa na Mtakatifu, nikaanza kunena kwa lugha
And I began to prophesy.
na nikaanza kutoa unabii.
It was amazing.
Ilikuwa ni ajabu sana.
Philip Omari, this man from Singida, whom the Lord sent to my pagan village to bring us the gospel, and I was his only fruit in the entire village.
Filipo Omari kutoka Singida.
A boy of 10.
Filipo Omari huyu mtu ambaye alitumwa na Mungu kwenda kwenye kijiji chetu cha kipagani kabisa kwa ajili ya kupeleka neno la Mungu, mimi peke yake mtu mmoja tu nikawa ni matunda ya yule mtu katika kijiji kile.
Talk about malimbuko. Mimi ni limbuko la kijiji changu.
I'm the first fruit of my village.
The first soul ever in my entire village to come to Christ.
Katika kijiji kizima mtu wa kwanza kuokoka ni mimi.
A boy, 10 years old,
Kijana wa miaka 10 amejazwa na Roho Mtakatifu.
filled with the Holy Spirit. Alafu tazama hii kitu.
And look this, I never read the Bible.
Sijawahi kusoma Biblia. Lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, naanza kunukuu maandiko
After filling with the Holy Spirit, I recall the scriptures.
from the Bible I had never read before.
Nikaanza kurejea maandiko ambayo sijawahi kusoma kabisa Biblia.
Because now I'm praying in tongues, crying, and then ile compassion ya Mungu ikanivaa kwa ajili ya wanafunzi wenzangu waliokuwepo darasani ambao hawajatoka kuokoka.
Baada ya hapo nikaanza kuomba, kunena kwa lugha na nikiwaombea wanafunzi wenzangu ambao hawajaokoka ili waokolewe.
I turned to them and quoted Isaiah 53 verse 6. We all like sheep have gone astray. We have turned each and every one of us to our own ways, and the Lord has laid on him, Christ Jesus, the iniquities of us all.
Nikarejea ile Isaya 53 mstari wa 6 ambao unasema sisi sote tumepotea.
Sisi sote kama kondoo tumepotea, lakini Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Na geukia sasa my fellow student in that class, and I'm calling them with the tears, come to the Lord.
Now I'm turning to my fellow student. Na
The great shepherd has come to our village to look for his lost sheep. Why don't you want to come to the shepherd?
kwa hiyo nikawageukia wanafunzi wenzangu nasema, jamani, njooni kwa Yesu, yeye ambaye ni mchungaji wa kondoo amekuja kwetu, njooni tumgeukie.
Kwa hiyo kwa taarifa yenu, mimi injili ya ufalme sijaanza kuhubiri mliponifanya mchungaji wenu hapa.
So I didn't start preaching the gospel of the kingdom when I become the pastor.
Do you know what that means?
Unajua na maanisha nini?
The Holy Spirit can lead you, can empower you, can enable you to do the impossible, the humanly impossible in your life.
Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza ukafanya yale kwa kibinadamu hayawezekani kabisa.
Unajua baadaye, Philip Omari took me aside and I asked him, and he opened, the first thing, he took me aside, he opened his Bible
Filipo mara akanitoa pembeni, akafungua Biblia yake, akanisomea
and he read to me the same words that I was telling my fellow student in that classroom.
maneno yale yale ambayo nilikuwa nawaambia wanafunzi wenzangu.
And I was marveled.
Nikashangaa.
So these words are in that book?
Kwa sababu kumbe haya maneno yako kwenye kitabu hiki?
He told me, yes.
Akasema ndio.
You were reading, you were quoting from this book.
Ulikuwa una nukuu kutoka kwenye kitabu hiki.
And I asked Philip, how in the world can that be possible?
Nikamwambia sasa hili linawezekanaje?
I have never read that book.
Mimi sijawahi kusoma hicho kitabu.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mpango mkakati wa kanisa letu la Tanzania Assemblies.
Thank God for the strategic plan of the TAG Church.
But let me tell you,
Acha nikwambie,
strategist number one is God.
mwanamkakati wa kwanza kabisa ni Mungu.
That was a divine strategy to keep me in the faith.
Huo ulikuwa ni mkakati wa kiungu ili mimi nibaki katika imani.
Because the answer that Philip gave me
Kwa sababu majibu aliyonipa Filipo
gave me a conviction on day one of my salvation that this thing is real and there is no way I'm going to let anybody take it away from me.
nikapata uthibitisho kwamba jambo hili ni kweli, hakuna namna au mtu yoyote ataondoa jambo hili kwenye maisha yangu.
Because when I asked Philip Omari, how can that be?
Kwa sababu nimemuuliza Filipo Mali, hili lawezekanaje?
This is the answer he gave me.
Hili ndio jibu alilonipa.
He told me, the author of this book is the Holy Spirit.
Akaniambia mwandishi wa kitabu hiki ni Roho Mtakatifu.
Yes, he used over about 40 men to write it, but he is the author.
Ni kweli alitumia zaidi ya watu 40 kukiandika, lakini yeye ndio mwandishi.
He goes on to tell me that same Spirit who authored this book has just come to live in you.
Kwa akaendelea kuniambia kwamba sasa yule yule mwandishi wa kitabu hiki ndio amekuja kuishi ndani yako.
And it was actually not you speaking, but he was speaking through you.
Na sio kwamba wewe ndio ulikuwa unaongea, ni yeye ndiye alikuwa anaongea kupitia wewe.
He concluded by saying it is no strange thing for an author to lift a line from the book he wrote.
Na akasema sio kitu cha ajabu kwa mwandishi kuinua mstari wowote kwenye kitabu alichokiandika.
And he tells me this is the Spirit of God.
Akaniambia hii ni Roho wa Mungu.
I'm thinking,
Nikawaza
so God has so valued me as to give me his spirit to live in me, and that actually he speaks through me?
Akasema hivyo Mungu amenithamini mimi mpaka amenipa Roho wake Mtakatifu, na huyu Roho anasema kupitia mimi.
From that moment, I resolved in my heart,
Kuanzia siku ile nikaazimia moyoni mwangu,
I am going back to my large pagan family. I know there is going to be trouble.
nikaazimia kwamba narudi kwenye familia yangu ya kipagani, najua kutakuwa na shida.
But if they have to kill me, let them kill me. But huyu Yesu simwachi.
Kama ataniua basi waniue tu, lakini huyu Yesu simwachi.
Sitaki nikueleze niliyoyapitia kwenye ile familia.
I don't want to tell you what I went through that family.
Had it not been for baptism in the Holy Spirit, I wouldn't be in the faith today.
Kama usingekuwa ni kule kubatizwa na Roho Mtakatifu, leo hii nisingekuwa katika imani.
Naomba tusimame.
Let us raise.
Peter said, this is that.
Petro akasema hili ni lile.
That means God's word is true.
Manake neno la Mungu ni kweli.
That means God's promises are fulfilled.
Maana yake ahadi za Mungu zinatimizwa.
And that means God's Spirit still moves even today.
Maana yake Roho wa Mungu anatembea hata leo hii.
So I want you to open your heart to the Holy Spirit this morning.
Nataka ufungue moyo wako, ruhusu Roho Mtakatifu asubuhi ya leo.
I want you to believe God's promises to you.
Nataka uziamini ahadi za Mungu kwako.
I want you to ask him for a fresh outpouring of the Holy Spirit upon you this day.
Nataka umuombe Mungu akujaze tena kwa upya Roho Mtakatifu.
I want you to pray with me saying, Lord, pour out your Spirit upon me afresh.
Nataka uombe na mimi Mungu, omba Mungu anijaze tena Roho Mtakatifu tena,
Let revival burn again.
uamsho wake tena ndani yangu.
Let our lives, our marriages, our families, our church be living testimonies of the fulfillment of the word of God.
Maisha yetu, familia zetu, ndoa zetu ziwe ni ushuhuda wa uthibitisho wa neno la Mungu.
May the Lord do something for you that this day you can say, this is that.
Na Mungu atende jambo leo hii ambapo utakiri ya kwamba hili ni lile.
Waimbaji wangu, naomba mje hapa.
Praise team, tafadhali.
Kama uko hapa umeokoka,
If you are here, you are born again,
you have never been filled or baptized in the Holy Spirit,
lakini hujajazwa ama hujawahi kabisa kujazwa na Roho Mtakatifu,
and you have a desire to be baptized in the Holy Spirit,
na una shauku ndani ya moyo wako wa kujazwa na Roho Mtakatifu,
I want to call you forward. We're going to pray for baptism.
nataka uje mbele tuombe kwa ajili ya ubatizo.
We are going to pray for your this is that.
Naenda kuomba kwa ajili ya hili ni lile ya kwako.
Come.
Njoo.
Na kitu cha kwamba haujawahi kujazwa Roho Mtakatifu sio aibu. The Father is extending his gift to you. Come and receive the gift.
Baba ameleta zawadi hii ya kipawa. Njoo upokee zawadi ya Mungu.
Matakwa pekee uwe umeokoka,
The only requirement you should be saved.
umetubu dhambi.
You have given yourself.
Na hata wewe ambaye umekuja leo hujawahi kuokoka, unaweza ukaokoka hapa na ukajazwa hapa hapa.
If you are not saved, come here. You'll be saved today and filled today.
Kwa hiyo naomba niwaite wale ambao hamjaokoka na mnataka kuokoka, njoo simama hapa, tutakuombea uokoke, na baada ya kuokoka ujazwe Roho Mtakatifu.
If you are not born again, please line up with this side and we pray for you.
Kimbia, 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 kimbia. This is that.
Hili ni lile.
And the Bible says God is not man that he should lie.
Biblia inasema Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo.
Ambaye hajaokoka, njoo, unataka kuokoka, simama hapa.
If you want to surrender your life to Jesus, this line, please.
Na ninataka niweke mstari wa pili. Tuko kina sisi ambao tulishawahi kujazwa, tumenena kwa lugha, lakini ni kama tumekaukiwa. Tunahitaji ujazo upya na uhuisho mpya.
You want a new refilling, please.
Kama una kiu na njaa hiyo, piga mstari wa pili hapo nyuma.
Please come line up the second line. You want to be empowered.
Na waimbaji mtanitafutia wimbo unaohusiana na ujio ama ujazo ama the moving of the Spirit.
Wale wenye kiu, Yesu anasema kila mwenye kiu na aje anywe maji ya uzima bure.
Those who is thirst, whoever is thirst, come and drink the living life free.
Speaking of the Holy Spirit, wale ambao mliwahi kujazwa mnahitaji ujazo mpya hapo mstari wa pili.
Akiongelea kwa habari ya Roho Mtakatifu. You want to be refilled, renewed with refresh.
Someone else, I'm still waiting for people.
Naendelea kuwasubiri tafadhali.
Kama siku ya Pentecost,
Wenye shauku na Pentekoste njoo.
Roho nijaze tena.
Those who were desired with the Pentecost, please come.
Oh, kama siku ya Pentecost, Roho nijaze kama siku Roho nijaze, nijaze
Wakati tunaendelea kuimba,
As we continue to
kama
tunasoma kwenye Biblia mara nyingi watu walipokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono.
sing, the Bible says,
Naomba mtu aliyeko humu ndani umejazwa Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha, tusaidiane huduma hii.
if you are here, filled with the Holy Spirit, speak in tongues, let us lay
Njoo, simama mbele ya mtu, anza kumwekea mikono, tunawaombea.
imba kama
hands as we pray for them.
Any spirit filled tongue speaking believer, come
siku
Kama umeokoka unanena kwa lugha, tafadhali naomba uje mbele kuwekea mikono watu hawa.
forward.
nijaze
Kila mtu awe na mtu anamwombea.
kama siku ile.
Alafu hebu dakika moja nitoe maelekezo.
Let me give the instruction.
Ngoja dakika moja.
1 minute.
Wakati mwingine watu wanapata shida kupokea Roho Mtakatifu kwa sababu ya kukosa uelewa. Jambo la kwanza, nisikilize. Anayetoa Roho Mtakatifu si mhubiri, sio mchungaji ole. Ni Mungu mwenyewe ambaye amekuahidi. Jambo la pili, utamani, uwe na shauku moyoni mwako ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, fungua kinywa chako. Anza kumwomba, anza kumweleza Mungu hiyo shauku yako ya moyo, maana katika kufungua kinywa chako kuwa katika hali ya kuomba ndio Roho Mtakatifu atakudhihirishia amekuja atakapochukua ulimi wako na kuanza kukupa lugha mpya. Ukiwa umenyamaza tu hawezi kukutumia. So wewe uliyekuja, anza kumlilia Mungu akupe Roho Mtakatifu. Na sisi tuendelee wakati tunaimba kwa sauti ya chini. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya ahadi yako kwa watu wako, ya kwamba Bwana Roho Mtakatifu atashuka.
Katika jina la Yesu.
Ni zawadi yako kwa kila atakaye. Naomba ukaachilie zawadi hii kwa ajili ya watoto wako hawa katika jina la Yesu. Njoo Roho Mtakatifu. Come Holy Spirit and fill these that are standing before you. In the name of Jesus. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea uhuisho wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako sasa. Anza kumwadhimisha Mungu kama walivyofanya siku ya Pentekoste. Receive the Holy Spirit. Rebo shakapatotorabo rembekapatoriposapodorash rikiamontorolobo sikitiriribo ramba tatatataraba rekosikapa. Be filled with the Holy Spirit. Be filled with the Holy Spirit. Pokea kipawa cha Baba, kipawa cha Roho Mtakatifu.
Pokea ahadi ya Baba, pokea ahadi ya Baba, pokea ahadi ya Baba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ni ahadi ya Baba kwa ajili yako. Receive the gift. Pokea ahadi ya Baba. Pokea katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako. Anza kunena kwa lugha mpya.
Pokea, pokea, pokea nguvu za Mungu, pokea kipawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Be filled with the Holy Spirit. Karibu Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai. Karibu Roho Mtakatifu. Karabosha kabataralarabataraba.
Pokea nguvu za Mungu, pokea kipawa, pokea uwezesho, pokea uwezesho, pokea Roho Mtakatifu, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la
Rikoposa pataralaba. Rikoposha kapataralaba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Be baptized in the Holy Spirit. Katika jina la Yesu.
Be filled in the Holy Spirit.
Pokea nguvu za Mungu, pokea kipawa cha Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rika ya batora baba. Pokea ahadi ya Baba kwa ajili yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea uwezesho, pokea nguvu za Mungu, pokea ahadi ya Baba yako katika jina la Yesu.
Roko shapatara la batikoraba. Receive the power from on high. Pareko robo kapataraba.
Kamaradabasata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, anza kumtukuza Mungu. Karobo shiketerebe ripotorabo sikapa.
Karosa tarababa, pokea sasa, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea Roho Mtakatifu, pokea, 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 pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
This is them, this is them. Jambo hili ni lile, jambo hili ni lile, na litokee kwako sasa. Pokea, pokea katika jina la Yesu. Pokea ubatizo, pokea uhuisho wa Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea uwepo wa Roho Mtakatifu, pokea uvuvio wake. Ni Roho kutoka kwa Baba, ni Roho wa Mungu kwa ajili yako, ni ahadi yake kwa ajili yako.
Pokea nguvu mpya, pokea uwezesho, pokea Roho wa Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea Roho Mtakatifu. Reko shapatoralabo.
Kapasekerabayada, katika jina la Yesu.
Nena, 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 nena.
Pokea nguvu za Mungu, pokea uwezesho, pokea ahadi ya Baba yako katika jina la Yesu.
Fungua kinywa, mwambie tu Mungu asante. Yes, asante binti yangu. Endelea binti, ameshuka, ameshuka, endelea. Karekobosikapatolalaba rikapo yaraboshepa rombo toko parasapalarababa.
Orakadamasete, katika jina la Yesu. Rikamasapa, kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea uwezesho, pokea uwezesho, pokea kipawa cha Mungu, pokea kipawa, pokea kipawa, pokea kipawa, pokea kipawa, pokea kipawa, pokea uwezesho, pokea uwezesho katika jina la Yesu.
Receive the Holy Spirit. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Na avunje barriers zote, avunje barriers zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Navunja vizingiti vyote, navunja barriers zote, navunja vizuizi vyote, vizuizi vya akilini, vizuizi vya kihisia, vizuizi vya kiufahamu vimevunjika, mlango umefunguliwa.
Naachilia nguvu za Mungu. Pokea sasa uwezesho wa Mungu, pokea nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Roho za kusita sita, hofu za adui na uhalali sasa kwa jina la Yesu.
Pokea, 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 pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea ubatizo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Pokea nguvu za Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Rekamasata tabayeda yekamasakata yekarabasata yekeposekaraba yekarabakasa katika jina la Yesu.
Rekobotorala matoralaba riko ya batoraba. Ameshuka, ameshuka, Roho wa Mungu ameshuka, Roho wa Mungu yuko mahali hapa. Experience him, pokee
Oradamasaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
in the name of Jesus, in the name of Jesus. Reko ameshuka, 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 yuko hapa, yuko hapa.
Yeparabakasata yekatakamasata yekapasata raba, katika jina la Yesu.
Mpokee, mpokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea uwezesho, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea ahadi ya Baba yako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Kazi za shetani zimevunjwa, kazi za shetani, moto wa Roho Mtakatifu umeshuka, moto wa Roho Mtakatifu umeshuka, kazi za ibilisi zinavunjwa. Amekuja apate kuziharibu kazi za ibilisi. Rerebo shika ya rabaha. Funguliwa katika jina la Yesu, funguliwa katika jina la Yesu, wekwa huru katika jina la Yesu.
Koratabakasata yekarakabasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Shetani, kazi zako zimeharibiwa, kazi zako zimevunjwa ibilisi, katika jina la Yesu.
Pokea uwezesho, pokea nguvu, pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Uwekwe huru, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye mwenye kukuweka huru. Karalabash
Nijaze
kandoralalabash rekomboria mandoria lalamashaka yaraba rando loramanderike semendora lalamash krando seplarila yakatara lalamash rakoko zabatara larababa shika yarababa bandorila ramashika yaramatora lalaba. Katika jina la Yesu. Na wewe unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu hapo ulipo katika jina la Yesu.
Katika jina
Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu, ni ahadi ya Mungu muumba wako kwa ajili yako. Pokea ubatizo wa Roho Mtakatifu na uhuisho wake na karama ya kunena kwa lugha mpya katika jina la Yesu. Batizwa na Roho hapo hapo ulipo.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Deralaboshika ya rabas rekomboli ya rabatandara shika ya raba rikozobondorela mashakatara la masikapato rembo sheke ya la ramasakabatora la raba rekozobotorila shandara laba. Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu. Yes.
Rekoria labasika.
Hallelujah.
We are Pentecostals
Sisi ni wa Pentecost.
and we must daily experience Pentecost.
Lazima siku zote tuwe na uzoefu wa Roho Mtakatifu.
So receive your Pentecost experience in the name of Jesus.
Hiyo pokea uzoefu wa Roho Mtakatifu